Hapa. We basi kwa hali yako usidote sukari hata kidogo, au kama unatia basi ya huko. Na wewe kahawa usinywe, ulikuwa ukinywa kahawa nyingi wewe, kwa hivyo kuanzia leo kahawa usinywe, unazuiliwa na daktari. Kubali ushauri wake, lakini akhira hakuna hayo. Ndo la maqtuatin wala mamnua, hayatokatika muda wake wala hayatozuiliwa kuliwa. Wa furushi marfua. Furushin asli yake jamu firash, tandiko, lakini hapa limetumika tu. Aya hii itafasiriwa ya balaa ya baadaye, wanasema hivyo wafasiri, inna ansha'nahunna insha'a, ndo furushin marfua. Kumbe ni watoto wa kike. Tafsiri watoto wa kike hao. Furushin utasema kwamba ni tandiko lililokuwa lenye cheo, si tandiko hilo, kwa sababu aya hii inafasiriwa aya ya pili yake, wa furushin marfua inna ansha'nahunna insha'a. Hao ndio furushin marfua, wanawake waliokuwa wamepambwa, wataanzilishwa anzilisho jipya kabisa. Hawa ni wanawake wa kilimwengu, hawa ni wanawake wa kilimwengu, mbali wale mahuru na hii furushin marfua, na wanawake walionyanyuliwa cheo chao. Kifasiri hivyo bado hujenda mkomo, ingawa furushin jamaa firash, wa firash kwa maana tandiko. Kifasiri tandiko utakwenda mchomo, itakushinda hii ya pili. Inna ansha'nahunna insha'a fajalnahunna abkara, tutawajalia wawe bikra, wawe watoto wa miaka 18, 19, 20. Hayo ndo maisha ya peponi. Wale wanawake wanaokufa miaka 90, miaka 50, miaka 70, vipi wale shekhe? Linajibika hapa hapa. Alikwenda mama mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati aya hii imeshateremshwa. Ndivyo alivyofasiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia, Rasulullah, niombee na mimi nipate pepo. Ukiniombea wewe basi nitajishajijua mimi mtu wa peponi. Niombee na mimi ya Rasulullah nipate pepo. La shaka alikuwa akifanya mema, anataka ile go ahead ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamjibu, pepo haingii kama wewe, pepo haingii kama wewe. Hakumfahamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaondoka pale, mama huyu analia, nimekwenda kwa Mtume kanitoa, sitoingia peponi. Nikamwambia pepo siingii kama mie. Kumbe hakumfahamu. Akaenda akaambua Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mama anaona umemtoa. Sema a, hakunifahamu. Pepo haingii kama yeye katika umri ule wa miaka 60. Watu wa peponi hawaishi miaka 60, kwa umri wa miaka 60. Akasoma hii, inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara urban atraba liashabi alyamin thullatun min alawwalina wa thullatun min alakhirin. Kwa maana aya hii imefasiriwa na waliotuzidi katika tafsiri, na tukichungulia tutakuta hivyo, inna ansha'nahunna insha'a, hakika yetu sisi yake hii Allah tutawaanzilisha mwanzilisho wa utoto, fajalnahunna abkara, tutawajalia wakawa hawa bikra, liashabi yamin, kwa watu wa kuliani hawa, thullatun min alawwalina wa thullatun min alakhirin. Kundi kubwa hapa hawa ashabul yamin, wengi katika wa mwanzo na wengi katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wale sabiquna sabiqun wale kidogo.
Hapa thullatun min alawwalin, kundi litakuwako katika wale wa mwanzo, wa thullatun min alakhirin, na kundi litakuwa kwa watu wa mwisho, kwa maana ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaingia katika hao kundi la tatu sasa, washabu shimal, na watu wa kushoto, watu wa shari wanaitwa. Ma ashabu shimal, ni nani hao watu wa kushoto, watu wa shari? Fi samumin wa hamimin, washabu shimal, na watu wa shari. Ma ashabu shimal, ni nini hao watu wa shari? Fi samumin wa hamimin, watakuwa katika upepo wa joto na ndani ya moto na maji ya moto. Wa dhillin min yahmum, na vivuli vya moto. Moto utaripuka, utatoa anga la vivuli. Atawataambiwa intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'abin, mnataka kivuli cha kujibanzia, nendeni katika vivuli vyenye sehemu tatu. La dhalilin wala yughni min allahabi, sura nyingine hii. Hakuna kivuli wala hakiwaondoshei joto. Innaha tarmi bishararin kalqasr, hakika kivuli hicho cha huo moto unaotoa chechea lake moja kama jumba. Kaannahu jimalatun sufr, kama kwamba ngamia wa rangi wa kimanjano. Ule moto utakuwa unaripuka, ukiripuka linatoa joto, linatoa kivuli. Hapo ndo anaambiwa intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'abi, nendeni katika kivuli chenye sehemu tatu. La dhalilin wala yughni min allahmi, hakuna kivuli wala hakiondoi joto. Innaha tarmi bishararin kalqasf, huo ni moto unatupa chechea moja. Sharar ni ile cheche, ndo inna mu'dhamu nar min al-istisghar ash-sharar, moto mwingi. Hii ni fezi ya Kiarabu hii. Inna mu'dhamu nar min al-istisghar ash-sharar, moto mkubwa unaanza na cheche ndogo, kwa maana fitna zinaanza ndogo, kama hamkuzizima huku itakuja kuwa kubwa. Hizo ndo inna mu'dhamu nar min al-istisghar ash-sharar. Sharar ni ile cheche, chwa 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 chwa. Innaha tarmi bishararin, huo moto unatupa machechea. Kaannahu jimalatun sufr, kama kwamba ni ngamia wa rangi ya kimanjano. Nafikiri Surati al-Mursalati hii inasema hivi. Kwa hivyo na hapa hawa watu shimali, wa ashabu shimali ma ashabu shimali, na watu wa shari. Nani hao watu wa shari? Watu wa shari ni watu wa mkono wa kushoto. Hawa ni makafiri bila shaka. Ma ashabu shimali, ni wepi hao watu wa mkono wa kushoto? Fi samumin. Samum asli yake ni upepo wenye moto au wenye joto, ndo samumin. Kule Arabuni kuna wakati na kuwa upepo pia ukivuma umoto, ile ndo samum. Kwa hivyo fi samumin wa hamimin, una upepo huo, upepo wenyewe wa joto tena na moto wenyewe. Wa dhillin min yahmum, na vivuli pia vya joto, vivuli pia vya moto. La baridin wala karim, havina uburda hivyo wala havina matazamo mazuri. Hao ndio watu wa shari. Innahum kanu, hakika wao walikuwa kabla dhalika mutrafin, kabla hapo walikuwa wakorofi. Mutrafin, walikuwa wakineemeshwa, Katika neema zao wanazitumia vibaya. Mutrafin ay mun'imin, innahum kanu qabla dhalika mutrifin, walikuwa wakineemeshwa lakini neema walikuwa wakizitumia vibaya. Wakanu yusirruna, na walikuwa wakiendelea ala alhinthi alazim, katika madhambi makubwa makubwa. Wakanu yaqulun, na walikuwa wakisema, au ashabu shimal. Wakanu yaqulun, na walikuwa wakisema, aidha mitna wa kunna turaban, hivyo tukeshakuwa tumekufa tukawa mchanga, wa idhaman, na mifupa, a inna lamabuthun, hivyo kweli sisi tutafufuliwa? Hakuna kufufuliwa. Awa abauna alawwalun, au wale mababa zetu wa mwanzo na ukweli wa miaka na miaka nao watafufuliwa? Wapi Muhammad? Maneno haya yanatuambia haihata haihata lima tuadun, hayawi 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 unaotuahidi Muhammad. Aya nyingine nasema katika sura nyingine. Haya ndio waliokuwa wakiyakanusha watu wa Maka. Innahum kanu qabla dhalika mutrifin. Mutrifin walikuwa wakineemeshwa kila neema, lakini wakizitumia vibaya neema hizo. Wakanu yusirruna ala alhinthi alazim, na walikuwa wakiendelea katika kufanya madhambi makubwa makubwa, nao ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakanu yaqulun, na walikuwa wakisema idha mitna wa kunna turaban wa idhaman, hivyo tukesha kufa tukawa mchanga, mchanga wenyewe mifupa, inna lamabuthun, hivyo kweli kweli tutafufuliwa. Au abauna alawwalun, au baba zetu wa mwanzo. Qul, sema Muhammad, innal awwalina wal akhirin, wale wa mwanzo na mpaka wa mwisho, la majmuuna ila miqatin yawmin ma'lum, nyote mtakusanywa katika wakati na siku maalum. Thumma innakum ayuha dhalluna almukadhibun, kisha nyinyi mliokuwa mmepotea mkikanusha, la akiluna min shajari min zaqum, mtaula mti unaitwa zaqum, famaliuna minha albutun, mtajazia matumbo mti huo, fasharibuna alaihi min alhamim, mtaunywea maji ya moto. Mti wenyewe mchungu na maji yenyewe ya moto. Fasharibuna alaihi min alhamim fasharibuna shurba alhim, watakunywa mnyo wa kupapia. Wanasema shurba alhim, wamefananisha kama ng'ombe au mnyama ana kiu kubwa, umpeleke kwenye mto au kwenye doo la maji, umtizame anavyokunywa. Ile ndio shurba alhim. Watakunywa mnyo wa kupapia. Hadha nuzuluhum yawmaddin, haya ndiyo materemshio yao siku ya malipo. Naona leo tukomee hapa, inshallah tutakuja kuiendeleza. Ukiitaka sura hii imalize, utamu wake umemalizikia hapa, tutakuja kuona utamu wa mwisho wa sura insha Allah. Tukomee hapa, tutaonana Ijumaa inayofuata akituweka hai insha Allah, tutakuja kuendelea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Kama kuna mtu yoyote ana swali kwa Sheikh ndani ya mada, lakini asitoke nje ya mada kauliza talaka na uliza peponi huko utapata wake wangapi mtu mmoja. Naweza kuuliza ndani ya mada. Maswala mawili, muda natoa cha mkono. Naam, samahani kidogo, sogea kule.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, kumradhi nilichelewa kidogo, lakini nilikuwa nataka hapa ufafanuzi kidogo wa mashehe kwenye wasabiqun as-sabiqun Na huku wa ashabul yamin ma ashabul yamin hapo.
Wasabiquna as-sabiqun, sabiquna as-sabiqun ni wale wenye ya mbio. Sibaq asli yake ni mashindano ya mbio, asli yake ni neno hilo, mashindano ya mbio. Sabiquna, wale wenye kushindania mbio, lakini ufasiri hivyo. Na unalipata neno hili katika surati Yusuf, walipokuja kumwambia baba yao uongo. Baba yao alimwambia wajau abahum ishaan yabukun, wakamjia baba yao. Tunalitafuta hili neno sabiquna, ndio utajua maana yake. Wajau abahum ishaan yabukun, wakamjia baba yao usiku wanalia, kumbe washamtia kisimani mwenzi wao. Kisa kirefu hichi. Qalu ya abana, wakamwambia e baba wetu, ya abana inna kunna nastabiq, ya abana inna dhahabna nastabiq. Sawa sawa, sisi tulikwenda kufanya mashindano ya mbio. Watarakna Yusufa inda mataina, tukamwacha Yusuf kwenye mizigo yetu, kwa sababu aliambiwa mimi naogopea kuliwa na mbwa mwitu, akampitishia kule kule. Si kama sikuaminini wanangu, lakini naogopea mkenda naye mtakwenda. Ya abana malaka la ta'manna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yalab wa inna lahu lahafidhun qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun qalu la in akalahu adh-dhi'bu wa nahnu usba inna idhan la khasirun. Tizama njama hizi. Baba akalainika pale, Yusuf, kesho utawafuata ndugu zako, kaka zako, utakwenda cheza cheza, kwa sababu kule asema yarta wa yalab wa inna lahu lahafidhun, atakwenda furahi baba tukienda naye huyu, kumbe anataka kumtia kisimani. Weshapanga tayari. Inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu adh-dhi'bu wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin waja'u ala qamisihi bidamin kadhibin qala bal sawwalat lakum anfusukum amran fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Kwa hivyo hapa sibaq ni mashindano, sibaq ni mashindano. Inna dhahabna nastabiqu, tulikwenda kushindana nani atafika mwanzo kule kwa mabio. Kwa hivyo hapa as-sabiquna as-sabiqun ni wale wenye kushindana mabio ya kufika mwanzo katika kutoa, katika huyu kajenga hili, mimi nitajenga hili, ndio ikaja katika hayo basi na washindane, shindaneni katika mambo ya kheri. Hawa ndo sabiqun na sabiqun. Hapa nataka uwezo lakini na nia pia. Hata mimi maskini naweza kuwa miongoni mwa sabiqun na sabiqun, wale waliojitanguliza kwa Allah na wakajitanguliza kwa Allah katika mashindano haya, ndo hawa as-sabiqun as-sabiqun. Pakiwa na jambo la kheri utamkuta yeye, pakiwa na shughuli iliyokuwa ya kheri utamkuta yeye. Yeye katika misikiti yumo, yeye katika mayatima yumo, yeye katika, ndo pataka kidogo pawe na chochote, lakini haihusi. Wangapi wanacho na hawafanyi hivyo? Kwa hivyo sabiqun as-sabiqun ni daraja tu hii, wote wamo katika kheri, wote watakuwa peponi. Lakini sabiquna sabiqun ni wale waliokuwa wanajishindanisha kwa mambo ya kheri, kila penye kheri, hata kama kufagia msikiti hakutaki pesa. Yele ukasagia, mimi kesho nitafagia upande huu, yeye kapangusa hili, mimi nitapangusa lile. Hawa wote ni sabiquna sabiqun. Na ashabul yamin, watu wa kheri, wamo katika kheri, lakini yale mashindano wao hawayawezi. Hawa watakuwa na daraja yao. Tapata shindana daraja tu, kila mmoja atapewa katika daraja yake, sababu pepo ina milango minane na kila mlango una raha zake. Na kamsema Mtume, Idha sa'altumullaha aljanna fas'al firdausa. Hiyo firdausi ndio a'la aljanna wa awsatu aljanna. Hiyo mna kila kitu humo, lakini daraja hata hapa hoteli si kuna 5 star, kuna 8 star, kuna sijui kama kuna 12 star, sijui kuna ni daraja ndo ile ile, lakini yaliyoko kule kidogo amepishana. Hawa ndo sabiquna sabiqun na wa ashabul yamin ma ashabul yamin. Nafikiri umefahamu hapo. Naam. Basi tukomee hapa inshallah, tuimalize sura yetu katika Ijumaa inayofuata. Usitoroke, mimi sitotoroka ila pawe na shida kubwa, na pia nitatoa taarifa na mapema inshallah. Al-Fatiha. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdina bihudaka, Allahumma hdina bihudaka, Allahumma hdina bihudaka, waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka, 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 wala tuwallina waliyan siwaka, wala tajalna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala khairi khalqi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah. Nas'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afw. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah. Nas'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afw. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah. Nas'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna karimul afw. Alhamdulillah.